Utaanza kujitambulisha jina. Karibu. Jina lako, nafasi yako kanisani.
Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel Masunga, ni mshiriki lakini ni katibu wa idara ya huduma binafsi kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota. Leo tumezindua mahubiri ya mlipuko wa Injili kanisani kwetu Kizota. Tulijumuisha kwaya day, tumekuwa na kwaya mbalimbali, kwaya Ihumwa, kwaya Chamwino Ikulu na kwaya ya Kibada kutoka Dar es Salaam, ndo wageni wetu rasmi kwa siku ya leo. Lakini lengo kubwa kabisa ni uzinduzi wa Injili hii ya mlipuko ambayo mahubiri haya yanaanza tarehe 31 mwezi huu na kukamilika tarehe 13 mwezi wa 4. Kwa upande wa Injili hapa kanisani, kwa vile tumezindua leo, tutakuwa na vituo viwili vya mahubiri. Kituo cha kwanza ni Chamwino. Kuna vikosi viwili vya madarasa ya lesoni ambayo tumevigawa kama vikosi vya madarasa kama wenyeji wa mahubiri hayo, na tumejipanga vizuri kabisa kwa kujihusisha na washiriki na vikosi mbalimbali. Kwa hiyo kanisa letu litakuwa na vikosi viwili, Chamwino ambayo ni area A, lakini mahubiri mengine yatafanyika Uhungu Chama na eneo la boda, na kwenyewe kuna vikosi viwili vya madarasa ya lesoni vimejumuika. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa mlipuko huu wa Injili tutajihusisha vizuri, kwa sababu tumegawana kupitia vikosi vyetu, na vikosi vyetu tumeweza kuchangia, tumeweza kusambaa, kutembeleana na kutiana joto na nguvu kwa ajili ya ujumbe wa pekee ambao kanisa la Waadventista wa Sabato limeandaa tarehe 31 Machi hadi tarehe 13 mwezi huu wa 4 unaokuja.
Ni nini wito wako sasa kwa washiriki?
Wito wangu kama idara ya huduma binafsi kanisa la Kizota, kama tulivyowatangazia kwamba leo tumezindua mahubiri, wito wangu sasa kwa washiriki wote tujihusishe, tutoke, chochote ulicho nacho, jirani yako jihusishe kikamilifu kumwalika kwa ajili ya mahubiri haya. Mahubiri haya ni ya kwetu, hatualiki mgeni mwingine kutoka wapi kwamba aje kuchangia tufanyie. Ni kama nilivyosema kwamba vikosi vyetu tutajumuika na kujihusisha kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana, washiriki wote waweze kujihusisha, kualika majirani na kujitokeza, kugawa vitabu, chochote ambacho kinahusiana na Injili. Tuungane kwa pamoja, kazi ya Mungu